Unafikiria ni sisi kuendelea kuishi hapa?
Chris mdogo wangu, nafikiria mengi sana juu ya sisi kuendelea kuishi hapa, lakini huu sio muda sahihi wa kuyazungumzia haya.
Hapana dada, tusipokuwa na mustakabali wa maisha yetu, tutaendelea kuishi maisha hivi kila siku.
Usiseme hivyo Chris, Mungu yupo pamoja nasi. Najua tunapitia wakati mgumu kwa kuwa tumempoteza mama na baba hatujui alipo, lakini kwa uwezo wa Mungu hatuwezi kushindwa.
Mimi nimekuelewa. Na kuhusu chakula leo itakuwaje?
Kuhusu chakula wewe usijali, wewe nisubirie hapa, ngoja mimi niende hapo mtaa nikaombe chakula. Sawa?
Sawa dada.
Ndio Mr. K. Ah, pole sana ndugu yangu. Unajua tena leo benki kulikuwa na foleni ndefu sana. Lakini mpaka muda huu unapoongea tayari mzigo kwenye akaunti.
Unataka nini?
Kaka, naomba nisaidie chakula.
Chakula?
Okay, asante. Dickson, hebu ache mtoto aje.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mbona uko katika hali hiyo na una shida gani?
Samahani baba, mimi ni mhitaji na shida ya chakula.
Wewe unaishi wapi na unakaa na nani?
Naishi Kitangili, mtaa wa Safari. Naishi mimi na dada yangu.
Na wazazi wako wako wapi?
Sina wazazi. Dada Ana, mbona upo katika hali hiyo? Una matatizo gani?
Hakuna tatizo, niko sawa.
Sasa kama una matatizo, kwa nini unalia?
Hapana Chris, nitakuwa sawa.
Mimi najua unavyojisikia, ila kulia sio njia pekee ya kuondoa kinachokuumiza.
Chris mdogo wangu, naumia sana kukosa hata ile shilingi 100 kukupatia ukapate chakula, kwa maana mimi ndiye mtu pekee natakiwa kukulinda.
Usijali dada, kile kilichopangwa na Mungu hakiwezi kwenda kinyume na matarajio. Siku zote mguu wa kutoka una baraka za Mungu. Nimepata pesa kidogo ya chakula.
Umepata wapi?
Huna sababu ya kujiuliza maswali mengi katika hili, kwa sababu sisi wote ni wahitaji. Shika hii.
Umepata wapi hela yote hii?
Mimi simjui, ila ana nyumba pale mbele. Ameniambia nikiwa na tatizo nisisite kumwambia.
Umekumbuka kusema asante?
Ndio.
Asante Mungu kwa riziki hii uliotupatia. Tunakuomba Mungu wa huruma uendelee kutulinda na kila giza lilogubikwa na lindi la umaskini, na umjalie mtu huyu aliyejali shida zetu, na ufute jina yake katika kitabu cha hukumu, na umpatie kila heri, apate mara 10 ya hiki aliyotupatia. Amina.
Yaani Specioza, ninapokuwa na wewe nakuwa na furaha kubwa sana. Napenda uwe unakuja kila siku kunitembelea.
Kwani wewe hauna watoto?
Watoto ninao tena wanne.
Wako wapi niwaone?
Unataka kuwaona?
Ndio.
Wapo shule.
Itakuwa vizuri sana nikiona ili kila siku niwe nakuja kucheza nao.
Basi usijali, watakaporudi utawaona, sawa?
Mimi naenda nyumbani.
He, kwa ulivyosikia wenzio wako ndio unaondoka.
Nitarudi baadaye. Naenda kusaidia kwanza mama kazi.
Ah, mimi nakujua wewe ni mtoto mzuri. Basi sawa, nenda, bye.
Narudi baadaye.
Kwa leo unaondoka bila kuniaga. Haya, bye. Ah, watoto na raha yake.
Baba!
Kwa nini?
Baba, wewe tumesababisha wewe hadi sisi kwa watoto mtaani.
Hapana wanangu, mimi nilipata matatizo makubwa sana ha? Na mama yenu yuko wapi? Nipelekeni kwa mama yenu.
Hatuishi na mama kwa sasa. Hivi unavyotuona ndio kila kitu.
Mama yenu ameenda wapi?
Mama ameshafariki.
Eh?
Ndio.
Naomi amefariki?
Ndio.
Jana nilikusubiri sana, ulienda wapi?
Jana nilienda mafundisho nikachelewa kurudi.
Ah, kwa leo tunashinda wote hapa mpaka jioni au na leo unaenda tuition?
Hapana, leo ni Jumapili auntie.
Ah, I see, nilikuwa nishasahau kabisa kama leo Jumapili. Kwa leo tunashinda wote hapa mpaka jioni, si ndio?
Ndio, leo tutakuwepo hapa mpaka jioni.
Kweli eh? Chia! Chia!
Nakuja madam.
Karibu mume wangu.
Asante. Karibuni.
Nao watoto wao watu wapi?
Hebu shika adabu yako wewe.
Kwani mimi hapo kosa langu liko wapi kuuliza? Mimi hao watoto siwajui, lazima niulize umewatoa wapi? Specioza nakuja. Nisubirie umekubali tunashinda hapa mpaka jioni.
Sawa.
Nakupenda mwaya kimzuri changu.
Brighton.
Naomba unisikilize wewe mtu. Hizo kauli zako mbaya mbele za watoto wangu mimi sitaki.
Hivi Brighton, ina maana umekosa sehemu nyingine ya kuwapeleka watoto mpaka uje ulete kuishi hapa?
Hapa ndo kwao Happy. Mimi ndio baba yao, unataka wakaishi wapi?
Hakuna ndugu wengine wa kuwahifadhi mpaka waje kuishi hapa. Si wapeleke hata kwa bibi yao.
Happy, mbona hao watoto umewaandama sana? Kuna kitu gani ambacho kinakuvuruga mpaka unakosa imani nao?
Ina maana kwamba huoni kinachonivuruga, si ndio? Siwezi kuvumilia harufu zao, watoto wako wananuka Brighton, na siwahitaji katika hii nyumba.
Happy, sitaki kusikia kauli hizo kwa watoto wangu. Wale ni damu yangu.
Eti ni damu yako. Siku zote walikuwa wapi kuja hapa? Leo kwa sababu wako hapa unataka kujifanya ni baba bora kwao, si ndio? Unawapenda sana.
Sasa ni hivi, kama unanipenda mimi, wapende na wao, ama la, chukua maamuzi.
Lakini Brighton, toka nimeishi na wewe hukuwahi kuniambia hata siku moja mume wangu kama hao watoto watakuja kuishi hapa.
Mja kwao haji na taarifa. Wachukue watoto waoge na kisha wapatie chakula.
Kwa hiyo mimi ndo niwaogeshe.
Ndio. Kinachotakiwa sasa hivi ni kusahau yote yaliyopita na kuanza ujenzi wa taswira mpya ambayo iko mbele yenu. Kama vile ambavyo mlikuwa mnamheshimu mama yenu, naomba heshima ile ile iendelee kwa mama yenu mdogo. Sawa na?
Ndiyo baba, mimi nimekuelewa. Nitamheshimu mdogo na kumsikiliza katika kila jambo.
Mke wangu, hawa ni watoto wangu, lakini pia ni watoto wako wewe. Na kukabidhi. Naomba chochote kile watakachokihitaji kama kipo wapatie. Nategemea malezi mazuri sana kutoka kwako. Wala sitegemei kukuona ukishindwa.
Baba, nataka chakula, njaa inauma.
Sawa. Mke wangu, hebu wapatie chakula.
Sikuweka share yao, sikuwa na taarifa ya ujio wao.
Wapi chakula changu?
Tabu sikuwa naitaka.
Unasemaje wewe Epi?
Nimesema wasijali, mama yao kipenzi nipo.
Wewe jitathmini kabla majira hayajawa usiku. Epi. Epi.
Morning Brighton.
Muni. Sasa mimi naenda kazini. Naomba uangalizi mkubwa sana kwa hawa watoto. Hakikisha atakapoamka wape chai kwa wakati, lakini uishi nao vyema.
Kwani uniamini? Ina maana wewe hujaniamini mpaka leo hii? Mimi mwenyewe najua majukumu yangu kama watoto wanatakiwa kuamka asubuhi na kunywa chai na kila kitu najua.
Mke wangu, ni katika kukumbushana tu. Lakini pia lazima ujue wale ni watoto wadogo.
Nimekuelewa Brighton.
Okay, asante.
Sawa. Sijai kuona mwanaume mjinga kama Brighton. Yaani ni bwege wa mwisho. Hivi kwa akili zake anategemea mimi nitawapenda hao watoto?